Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
The words.
If that person's temperature actually is high, or they've got any other symptoms, they should either take that person to the nearest testing.
So hi guys, my name is Tiffa. I love Papa every day. Yeah. He does lots of work in his phone, his computer every time, yeah.
So how obviously to go? How long will, of course, this screening actually take place?
Every time he loves me, he calls me every day.
From where exactly? Is it a full day screening, or is it only for a short
Yeah.
But what does your papa do?
Well, as far as we understand it, it will be for a full day.
Everything.
They're saying that they will be until the shops close at about 4 o'clock or 6 o'clock this evening.
Like, what's his job? What's his job?
And they are saying that they will continue with these kind of screenings.
We see him on TV, but what does he do?
And as I mentioned earlier as well, that there is screening taking place in other areas of the Northwest.
Really?
So they said that as they are
Don't roll the eyes, and I know you're about to lie.
continue with these kind of screenings, and for as long as it actually is needed.
What does Papa do?
I don't know.
He's a musician,
Particular
Musician.
artist.
And he's Diamond Platnumz.
Until there isn't a very
Ehe, lile ua jeusi la kipindi kile Februari 14 ya mwaka 2018 right now limeanza kubadilika rangi na kuwa ua jekundu, ua la upendo, ua la mahaba, ua la mapenzi, ua la matashtiti, ua la mahaba niteketeze, ua la mahaba sioni mbele na vitu vingine kadha wa kadha. Right now mambo yanazidi kunoga kati ya Zari the Boss Lady au Zarina Hassan. Huyu ni mjasiriamali na mfanyabiashara pia kutoka huko nchini Uganda, but anakaa huko nchini Afrika Kusini, pamoja na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Nasib Abdul Juma, maarufu kama Diamond Platnumz. Right now mahusiano yao ni mazuri kweli kweli na yanazidi kufana kweli kweli. Zari the Boss Lady mahusiano ameanza kuyajenga upya kabisa kwa mara nyingine tena na wale in-laws wake, Waswahili tunasema mashemeji zake na mawifi zake. Ameanza kujenga mahusiano mazuri right now na mama mzazi wa Diamond Platnumz au Nasibu Abdul Juma. Hapa namzungumzia Mama Dangote, wifi yake pia Esma Platnumz, bila kusahau Uncle Shamte ambaye ni mume halali kabisa wa mama Dangote. Right now mahusiano yake na familia nzima ya Diamond Platnumz ni mazuri kweli kweli. That's why nikakwambia pale mwanzo kwamba lile ua jeusi la kipindi kile Februari 14 limeanza kubadilika rangi taratibu kabisa na kuwa ua jekundu, ua la upendo, ua linaloashiria kurudiana au kurudisha penzi kwa Diamond Platnumz. Huenda muda wowote ule, kwa hali ninavyoiona matokeo yanaweza kupinduka muda wowote ule kuanzia sasa. Mwanzoni kabisa kulizuka skendo za Diamond Platnumz kurudiana na Wema Isaac Sepetu, lakini hilo halijazaa matunda. Tuliona Diamond Platnumz akikanusha taarifa hizo na kudai kwamba yeye na Wema Isaac Sepetu hawajarudiana, kitu ambacho kimezidi kuzua maswali mengi zaidi ni baada ya Zari the Boss Lady kufanya kitu hiki siku ya jana, ukiachilia mbali zile video ambazo anawatumia watoto wake kuonyesha mahaba na mapenzi kwa Diamond Platnumz, cause yeye ndo huwa anashika kamera ile ambayo anawarekodi watoto wake wakiimba ngoma za Diamond Platnumz, wakiongea na baba yao Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Yeye ndo huwa anashika ile kamera, akishamaliza anamtumia Diamond Platnumz, watoto wako hawa hapo bana. So Diamond ana enjoy, akishamaliza kuenjoy anawaposti through Instagram page yake, pia anashare mapenzi na watoto wake hawa wawili ambao alibahatika kupata na Zari the Boss Lady au Zarina Hassan kutoka huko nchini Uganda. But ni mjasiriamali na mfanyabiashara pia wa huko nchini Afrika Kusini. Shughuli zake anazifanyia huko nchini Afrika Kusini. Siku ya jana kuna video moja Zari the Boss Lady alikuwa anamuuliza Princess Tiffa maswali maswali, akawa anamuuliza mpaka kazi ya baba yako ni kazi gani? Tiffa akawa ajui fulani hivi, akamuuliza babako anafanyaga nini? Tiffa akasema babangu mimi anafanyaga kila kitu, anafanyaga everything. Nitakuwekea hapo msikilize Princess Tiffa. Then Uncle Shamte akaipost ile video ya Princess Tiffa, alafu Zari the Boss Lady akaja kucomment kwenye hiyo post ya Uncle Shamte kwamba the one and only, akaweka emoji za makopa. So unaweza kuona mahusiano kati yake yeye na familia nzima ya Diamond Platnumz right now yameanza kurudi kama ilivyokuwa mwanzo. Huenda lolote linaweza kutokea. Msikilize hapa.
The words.
Person's temperature actually is too high, or they've got any other symptoms, they should either a that person to the nearest testing.
So hi guys, my name is Tiffa. I love Papa every day. Yeah. He does lots of work in his phone, his computer every time, yeah.
So how obviously to go? How long will, of course, this screening actually take place?
Every time he loves me, he calls me every day.
From where exactly? Is it a full day screening, Is only for a short
Yeah.
But what does your papa do?
Well, as far as we understand it, it will be for a full day.
Everything.
They're saying that they'll be here until the shops close, starting about 4 o'clock or 6 o'clock this evening.
Like, what's his job? What's his job?
And they are saying that they will continue with these kind of screenings.
We see him on TV, but what does he do?
And I mentioned earlier as well that there is screening taking place in other areas of the Northern Cape.
Really?
So they're saying that
Don't roll the eyes, and I know you're about to lie.
continue with these kind of screenings, and for as long as it actually is needed.
What does Papa do?
I don't know.
He's a musician,
Of
Musician.
artist.
And he's Diamond Platnumz.
Until there isn't
Unaweza kuona mahusiano kati ya Zari the Boss Lady. Kwa nini Zari amekuja na speed ya 4G au ya 5G kuanza kuwapost watoto wake pamoja na kuwaunganisha na baba yake at the same time? Kwa nini imekuwa kipindi hiki? Ni kwa sababu Diamond Platnumz ameachana na Tanasha Donna Oketch. Jamani, akili za wanawake always waga zinafanana, hata kama ukiwa star namna gani vipi, lakini akili za wanawake waga zinafanana fanana. Ukiwa kwenye mahusiano na mwanamke fulani alafu mkaja kuachana na huyo mwanamke, kama hauko kwenye mahusiano na mtu mwingine, basi mahusiano yako pamoja na yeye yanaweza kuendelea kuwa mazuri, kwa sababu ataendelea kuwa na matumaini, huenda muda wowote unaweza kurudi kwake na mkaendeleza mahusiano yenu. Lakini ukiwa kwenye mahusiano na mtu fulani alafu mkaachana for good, baada ya muda mfupi ukawa kwenye mahusiano na mtu mwingine, basi tegemea chuki na vita kubwa kutoka kwa yule mwanamke, kwa sababu unakuwa umepoteza lile tumaini lake. Labda muachane, alafu yeye pia alikuwa hakupendi kabisa, ulikuwa unamzongazonga, unamzibia riziki na vitu kama hivyo. Lakini kama anakupenda, ukiwa na mtu mwingine atachukia, na mahusiano au mawasiliano kati yako wewe pamoja na yeye yatakuwa yameishia hapo. Ataendelea kuumia huku akikupiga vita na vijembe vya hapa na pale. So Zari the Boss Lady baada ya kuachana na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, Zari akawa na King Bae, lakini King Bae sijui alikuwa hewa right now, sijui amepotelea wapi. Tulishangaa tu from nowhere hatumuoni tena King Bae. Na tuliambiwa mpaka ndoa imefanyika, lakini sijui ilikuwa ndoa ya wapi, I don't know. Baada ya kuwa na King Bae, Diamond Platnumz akatulia, akampata toto kutoka huko nchini Kenya, namzungumzia Tanasha Donna Oketch. Hapo ndo Zari au mashetani ya Zari akapanda, akamblock kwenye Instagram page yake, akamblock kwenye Instagram page za watoto wake kuanzia Princess Tiffa pamoja na Prince Nilan, alafu akavunja kabisa mawasiliano na Diamond Platnumz. Lakini kila alichokuwa na kiposti Diamond, Zari the Boss Lady alikuwa anakiona na alikuwa anajibu. Sasa nikawa nashindwa kujua alikuwa anaona kwa njia gani. So huenda alikuwa anamfuatilia sana na alikuwa anaumia kushindwa afanye kitu gani ili wawili hao warudiane. So Zari bana ikafikia mahali akafikia hiyo hatua ya kumblock Diamond Platnumz kwenye page hadi za watoto wake. Lakini baada ya Diamond Platnumz kuachana na Tanasha, right now wewe utakuwa shuhuda wa hiki ambacho kinaendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Nasib Abdul Juma au familia yote ya Diamond Platnumz. Right now mawasiliano ni mazuri kabisa. That's why before nimekuambia kwamba ukiona mwanamke ameachana na mtu wake alafu akaanza vijembe vya hapa na pale, jua huyo mwanaume ameingia kwenye mahusiano na mwanamke mwingine. Lakini kama yule mwanaume atakuwa hajaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine, yule mwanamke ataendelea kuwa na matumaini akijua kwamba muda wowote ule mpira unaweza kurudi kwa kipa. Right now kwa hii hali ninavyoiona ni kauli tu kutoka kwa nguli ya muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz aseme kwamba right now bana, nimeamua kurudi kwa Zari the Boss Lady. Ila Zari kwa jinsi ninavyomuona ni dhahiri kwamba yuko tayari kwa lolote, yuko tayari kurudiana na nguli huyo muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Hapa tunasubiria tu kauli ya Diamond Platnumz kusema kwamba right now bana, nimerudiana na Zari the Boss Lady, au kama Diamond hajamwambia Zari kwamba naomba turudiane, basi ni mshauri kama ana mpango huo basi amwambie tu. Sidhani kama Zari anaweza kukataa kwa sababu nia ameshaionyesha tayari. Kitu ambacho anakisubiria huenda ni Diamond Platnumz afunguke, warudiane na vitu kama hivyo. Kwa Wema Isaac Sepetu tunaona mpira design fulani kama umeshindikana kurudi kwa kipa.
So huenda unaweza kurudishwa kwa Zari the Boss Lady at any time T, na wawili hao wakarudiana wakawa kama zamani. Maoni ya watu wengi sana tangu wawili hao wameachana na Diamond Platnumz kuanza kuhusiana na wanawake wengine, walikuwa wakidai kwamba, wataalamu wengi wa mambo walikuwa wakidai kwamba mwanamke pekee ambaye alikuwa anamfaa au alikuwa anastahili kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ni Zari the Boss Lady, kwa sababu umri wake kidogo ni mkubwa, ameshafanya mambo mengi alafu ameona hayana maana, ndio mwanamke ambaye amemfanya Diamond Platnumz akawa na heshima ya kuitwa baba na vitu kama hivyo. So ni mwanamke ambaye alikuwa anamfaa Diamond Platnumz according to maoni ya watu wengi sana. Walikuwa wanadai hivyo kwamba Zari the Boss Lady ndio mwanamke ambaye anafaa kuolewa au kuwa mke wa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. So huenda maombi ya watu wengi yanaweza kutimia kama wawili hawa watarudiana. Hivi unafahamu kama kwenye mapenzi hakunaga kuachana? Yaani ukiona mtu anasema tumeachana bana na mtu fulani, jua huyo mtu kaachwa. Kwenye mapenzi hakunaga mambo ya kuachana, kuna kuacha na kuachwa. Inabidi ulijue hilo. Ukiona mtu anasema mimi nimeachana na mpenzi wangu, jua huyo kaachwa. Na kuna baadhi ya watu waga wana tendency ya kumwacha mtu kwenye mahusiano. Yaani walikuwa wawili kwenye mahusiano, alafu anaondoka yeye, anajitoa kwenye yale mahusiano, alafu anamwacha yule mtu, yeye anajua anahusiana na mtu, kumbe mtu kashaondoka kitambo. Alafu akiona mambo au maji yamemfika shingoni, basi anafunguka na kusema kwamba eti nimemwacha, kumbe yeye aliachwa mwenyewe kwenye mahusiano. So anafunguka na kusema kwamba nimemwacha, nimeamua kumwacha mtu fulani, kumbe aliyeachwa ni yeye bila yeye mwenyewe kujijua. So inabidi uwe makini na haya mambo. Kwa situation ya Zari the Boss Lady pamoja na nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Hii inaonekana ni tabia ya Diamond sasa. Ana tabia ya kuwaacha wanawake wakiwa kwenye mahusiano, wanahusiana wao wenyewe bila kujua wanahusiana na mtu gani. Kipindi hicho mtu anakuwa ameshatoka kitambo sana kwenye hayo mahusiano. Tumeshuhudia kwa Zari the Boss Lady ilikuwa hivyo hivyo, akatangaza yeye mwenyewe kwamba nimeamua kuachana na Diamond Platnumz. Ilikuwa Februari 14 mwaka 2018. Alitamka yeye mwenyewe kwamba nimeamua kuachana na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, baada ya kutomuelewa kidogo Diamond Platnumz, tabia zake na vitu vingine kama hivyo. Lakini mtu ambaye alikuwa ameondoka before kwenye mahusiano yale alikuwa ni Diamond. So Diamond ndo tunaweza kusema alikuwa amemwacha Zari the Boss Lady akiwa kwenye mahusiano. Mfano mwingine ni kwa Tanasha pia imekuwa kitu kile kile. Tanasha ndo amekuja kwenye public na kusema kwamba ameamua kuachana na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Kumbe Diamond alikuwa ameondoka before kwenye yale mahusiano, alikuwa amemwacha Tanasha kwenye yale mahusiano, so ni tabia yake. So Zari alikuwa still anampenda Diamond Platnumz, lakini Diamond ndo hivyo akawa amemwacha Zari akihusiana yeye mwenyewe bila kujua anahusiana na mtu gani, na akaamua kutangaza kwamba ameachana na nguli huyo muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. So upendo wa Zari kwa Diamond still ulikuwa, that's why alikuwa anaumia kuona Diamond akiwa kwenye mahusiano na mtu mwingine. This time around, baada ya Diamond kuwa single, tunaona anajaribu mahaba kati yake yeye na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, yanazidi kunoga. Ategemea lolote muda huu kuanzia sasa kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Subscribe ili tukujuze pindi shilingi au mpira utakaporudi kwa kipa. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.